Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AlFatah TV Online. Kipindi hewani ni Utamaduni Wetu, kipindi ambacho kinatupa fursa ya kujikumbusha na kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu silka na desturi zetu. Kipindi hiki kinakujia kila Jumatatu, muda ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Khadija Juma na kama ilivyo ada tunakuwa na wageni mbalimbali ambao wanatufundisha mambo ya utamaduni. Siku ya leo tupo na kamishna wa idara ya utamaduni Dr. Omar Salum. Mada yetu mezani ni mtazamo wa kiutamaduni katika ukatili wa watoto. Baki nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Okay. Mada yetu ni mtazamo wa kiutamaduni katika ukatili wa watoto. Kwa ufupi, unaweza kutufafanulia ukatili wa watoto ni nini kwa mtazamo wa kiutamaduni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuturuzuku uhai na kutupa afya njema. Lakini la pili niendelee kama kawaida kushukuru sana wenzetu AlFatah kwa kuendelea kutualika katika studio yenu kuja kutoa maelezo kadhaa kuhusiana na utamaduni wetu. Bila ya nyinyi manake haya tulionayo yanakuwa shida kufikia jamii, lakini tunakushukuru sana. Mada kama ulivyosema ndugu mtangazaji ni suala la mtazamo wa kiutamaduni na ukatili wa watoto. Kwanza tufahamu kwamba watoto katika jamii yoyote ni hazina kubwa, ndio wanaotegemewa katika maisha ya siku za mbele popote pale, sio sie tu Zanzibar, lakini popote pale. Bila ya kuwepo watoto, manake matarajio ya taifa hilo yanaweza kutetereka. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu itafika wakati watu wazima wataondoka. Wakiondoka watu wazima, manake inategemewa kwamba taifa lile lipate watu wa kuliendesha. Sasa ikiwa watu wale hawapo, kwa bahati mbaya hawakuwepo, labda walinyimwa fursa fulani wasiwepo, matokeo yake ni kitu gani? Matokeo yake ni kwamba taifa hilo litatetereka. Itabidi kwamba watafute watu katika mataifa mengine waje pale kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za taifa lenyewe. Kwa hivyo watoto ni muhimu sana, na hili lazima tufahamu, kila mmoja ajue kwamba katika miongoni mwa mambo muhimu sana ya kimaisha, miongoni mwa mihimili mikubwa sana ya kimaisha ni watoto. Kwa hivyo lazima tunatakikana kwamba tuone kwamba watoto kwetu sisi ni muhimu na tunatakiwa tuwapende, lakini tuwaenzi. Si kuwaenzi tu, lakini vile vile kuona kwamba na wao wanapata maendeleo, tunawaandaa na mapema kuweza kuandaa maisha yao ya baadaye. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza tunatakikana kwamba tulifahamu. Lakini la pili ni kwamba je, utamaduni unaangalia vipi suala la ukatili, hasa ukatili huu wa watoto? Kama nilivyotangulia kusema kwamba umuhimu wa watoto ni upi. Utamaduni nimesema muda mrefu kwamba ni mfumo mzima wa maisha. Ni kama mwangaza unaojaribu kumwangaza kila mmoja. Haumwangazi mtu mzima tu utamaduni. Utamaduni unamwangaza hata mtoto aliye tumboni. Kila kitu manake kinamwangaza, yani utamaduni kinajaribu kuangaza. Na kwa upande mwingine utamaduni ni mfano wa dira inayoongoza maisha ya jamii husika. Watu takriban kila pahala zaidi wanaongozwa na utamaduni wao. Ndio maana ukakulia Bi Hadija, kila jambo mtu anarejelea kwamba je, jambo hili lilikuwaje zamani na lipo? Akikwambia lilikuwaje zamani, tayari anarejea katika utamaduni wetu huyo, katika utamaduni wa jamii hiyo, na lipo au halikuwepo, na kwa nini sasa hivi linafanyika hivi? Mbona zamani lilikuwa linafanyika vingine na sasa hivi linafanyika vingine? Tayari watu wanaanza kuleta pengine tuhuma mbalimbali, wakaanza kushtumu kwa nini kumetokea mabadiliko ya aina hii, ikiwa mabadiliko hayo ni mabaya. Lakini kwa mabadiliko hayo ni mazuri, hakuna tatizo, kila mmoja atasifia. Kwa hivyo utamaduni unajaribu kuliangalia sana swala hili la watoto au la ukatili wa watoto katika hali tofauti tofauti. Moja ni kwamba unajaribu kuangalia kwamba Pale ambapo wanatokea watu wakafanya ukatili kwa hawa watoto, nini madhara yake au nini madhara ya baadaye? Jambo la kwanza, jaribu kuangalia hivyo, madhara ya baadaye ni yepi? Na nimeanza kusema mwanzo kwamba bila shaka madhara ya baadaye yatakuwepo tena makubwa, kwa sababu mtoto atakana alindwe. Akifika pahali kwamba mtoto halindwi, anafanyiwa vituko vya kila aina, hatimaye mtoto yule atabadilika, hatakuwa mtoto salama. Na kama hatakuwa mtoto salama, manake na taifa hilo pia vile vile sio salama. Kwa hivyo moja ni hilo, ni kujaribu kumwandaa na kumwangalia mtoto vile kwa ajili ya kumwekea maisha yake kuwa mazuri hapo baadaye. Lakini jambo jingine, mara nyingi sana tunapozungumzia suala la ukatili, kwanza tufahamu kwamba ukatili kwa aina chungu mzima hadi watu wengine wanaona kama ukatili ni kuua tu. Hapana, ukatili hata huu unyanyasaji ambao tunaozungumza kila wakati ni ukatili. Ni ukatili mkubwa, kwa sababu mtoto hakuletwa duniani kwa ajili ya kuja kumnyanyasa. Mtoto Mwenyezi Mungu kamjalia aje duniani naye aishi kama anavyoishi mtu mwingine yoyote. Kama ni uhuru, awe huru kama anavyokuwa huru mtu mwingine yoyote. Lakini sasa katika utamaduni wetu ule uhuru unatazamwa ni uhuru wa aina gani, kwa sababu unatofautiana baina ya uhuru wa mtoto wakati mwingine na uhuru wa mtu mzima. Na hata huyo mtu mzima inategemea kwa mujibu wa maadili yetu kwamba kwa mfano mwanamke anapokuwa katika ndoa uhuru wake unakuwa ni tofauti pengine na mwanamke ambaye labda yuko nje ya ndoa. Kwa hivyo ule uhuru vile vile unafanya nini? Unatofautiana. Kwa hivyo mtoto naye lakini ana uhuru wake, si kwamba hana uhuru kabisa kabisa. Ana uhuru wake, ana uhuru wakati mwingine wa kuweza kuzungumza, ana uhuru wa kushauri wakati mwingine, ana uhuru pengine wa kutetea jambo, lakini ushauri wake, utetezi wake unatakikana utoke kwa kutumia lugha ya kistaarabu, lugha ya kufahamu kwamba yule anayemshauri ni nani. Sababu haiwezekani kwamba mtoto aweze kumshauri baba au mama kwa lugha anayotaka yeye mwenyewe. Hapana, yule ni mzazi, ana lugha yake. Ukiwa mtoto, manake mbele ya mzazi wako unataka kumshauri jambo, basi unatumia lugha maalum ya mzazi. Ikiwa labda pengine uko katika skuli unataka kumshauri mwalimu, unaweza kumshauri mwalimu jambo, lakini unatumia lugha ya nini? Ya ualimu, kwamba pale yule ni mwalimu wangu. Kwa hivyo kuna lugha maalum, sio kwamba kuweza kutoa neno lolote, ah, we mwalimu kwani ukoje, lakini we mwalimu, basi huoni kama jambo hilo unalofanya ni kosa? Huwezi kumwambia mwalimu hivyo, huwezi kumwambia mwalimu hivyo. Kwa hivyo mtoto ana uhuru, lakini uhuru wenyewe na una mipaka yake katika kuzungumza. Kwa hivyo ukatili, tunapozungumzia ukatili, miongoni mwa ukatili ni udhalilishaji kama nilivyosema, kwa mfano udhalilishaji wa kijinsia. Wakati mwingine masuala haya tunayazungumza kila wakati ambayo yanatokea, kujaribu pengine kumtolea tu matusi, ukamtukana tu mtoto bila sababu yoyote. Kwa upande mwingine kama kumfanyia ukatili, kwa sababu kuna baadhi ya watoto unapowapa matusi makubwa, unapowapa maneno makali, wanaanza kupitisha maamuzi mengine ambayo hayafai kufanya nini, kufanyika, maamuzi mabaya, maamuzi magumu. Na ni jambo moja wapo ambalo tunajaribu sana kulizungumza kwamba lazima tuwe karibu na watoto wetu ili isifikie hatua hiyo, kwa sababu mzazi una wajibu wa kumlinda mtoto wako kila wakati. Kwa hivyo maneno mengine yanaweza kumsababisha mtoto kufikiria mambo ambayo haistahiki. Na tunaomba sana watoto na tunawashauri, na sio kuwashauri, lakini tunawataka wasifike pahala wao kama watoto wamekerwa, pengine wamekerwa kidogo tu, na hata kama watakerwa sana, kwa mfano wanahisi kwamba wazazi wao wamewakera, labda wamewaletea usumbufu fulani, wasichukue hatua mikononi mwao, wakaona kwamba hapa ni pahala petu sisi pa kutaka kufanya hivi kwa sababu baba au mama kaniambia jambo fulani, au baba au mama pengine kanikatalia jambo fulani. Asichukue hatua hiyo, kwa sababu bado yeye ni mtoto na yeye anahitajika aishi kama anavyoishi mzazi wake, ili naye hatimaye aje awe ni mzazi wa kuendeleza maisha hayo.
Kamishna, kuna swala la kumwadabisha mtoto na kumkatili mtoto. Kwa mfano uchapaji wa viboko. Zamani mtoto alikuwa akiadhibiwa kwa kuchapwa viboko, lakini kwa sasa wapo baadhi ya watu ambao wanahisi mtoto akichapwa viboko amekatiliwa. Unalizungumziaje swala hilo kwa mtazamo wa kiutamaduni?
Mimi nafikiri suala la uchapaji wa mtoto au kupiga mtoto, kumpiga mtoto si kosa katika maadili yetu, katika utamaduni wetu, na ndivyo ilivyo kwamba mtoto akifanya kosa manake lazima arudiwe, na hivi ndio tulivyoishi, tulivyorithishwa, tulivyorithi kwa wazazi wetu. Mtoto anapofanya kosa arudiwe, Lakini namna ile ya kumrudi mtoto ndio inatakikana izingatiwe, kwa sababu mwili kila mmoja anaujua ukoje. Huwezi ukachukua pengine hatua ya kumpiga mtoto kichwani, ima iwe bakora iwe vibao, kichwani pahala maalum ambapo ni pahala ambapo wakati wowote panaweza kusababisha madhara makubwa. Kwa mfano, unampiga mtoto kichwani, anaumia, anafika pahala pengine katika sehemu zake za ubongo zinaathirika. Unaweza kusababisha pengine kumpotezea mpaka maarifa yake, mpaka akili zake. Akawa sasa badala ya kwamba ni mtu aliyekuwa na akili zake, kwa sasa ni mwenda wazimu. Kwa hivyo ule upigaji, ile namna ya upigaji kwanza, na pale pa kumpiga yule mtoto wenyewe. Zamani sisi binafsi tumepigwa sana na walimu wetu, lakini tulikuwa tunachagua maeneo maalum. Sio kwamba pengine unamvamia tu mtoto unampiga kila pahala. Hapana, yule ni mwanadamu. Na mwanadamu kuna baadhi ya maeneo unapomwadhibu ukampiga, panaweza pakasababisha pakatokea majanga mazito mazito kabisa. Kwa hivyo utakutia kwamba hatuangalii suala la kumpiga mtoto kwamba labda ni kosa. Hapana, mtoto akikosa lazima apigwe. Huu ni wajibu wa mzazi sasa, na ndipo yule mtoto atakapokuwa atakapoleleka vyema. Watoto wetu sisi katika jamii yetu, bila ya kuwapiga japo kidogo, basi inakuwa ni shida kwa namna fulani kuweza kupata yale malezi yanavyotakiwa yawe. Mtoto lazima achapwe kidogo, lakini kosa tunalofanya sisi wazazi, kosa tunalofanya sisi walimu, kosa tunalofanya sisi watu wengine kinyume na hao, ni kumpiga mtoto kinyume na utaratibu unaostahiki kupigwa. Na ndio maana ukakuta kwamba hata skuli wakati mwingine unasikia kwamba labda kuna kanuni, kuna sheria, walimu wanawekewa taratibu za kupiga mtoto, na pengine upigaji wenyewe uwe wa aina fulani, unaelekezwa mpaka ule upigaji, kwa sababu ni kweli yule ni binadamu. Lakini sote tumepigwa. Sote tumepigwa. Na hata kwa mfano pengine ukienda kwa wenzetu, mashehe wetu, watakwambia kwamba mtoto anatakiwa afanye nini? Apigwe. Na kwa mfano kama hasali, basi akifika umri fulani kama hajaanza kusali afanye nini? Apigwe. Kwa nini dini imeelekeza hivyo kwamba mtoto apigwe? Kwamba kupigwa kwa mtoto manake ni suala moja linalopelekea yule mtoto apate malezi mazuri, anajengeka katika tabia zilizo nzuri. Na kwa sababu gani? Kwa sababu bakora siku zote wasema bakora kwa kawaida inamkumbusha mtoto siku zote. Kama kapigwa kwa kosa fulani, basi atakumbuka kwamba hili nikilifanya tena tapigwa. Na kwa bahati njema mtoto ukimpiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi kwanza anaanza kuwa na hofu kidogo kwamba, na anaanza kuwa makini kwamba sifanye jambo lolote ovyo ovyo. Nikifanya ovyo ovyo, baba au mama atafanya nini? Atanipiga. Kwa hivyo nafikiri tatizo sio kupiga, tatizo ni namna ya upigaji wenyewe na mahala ambapo kwamba yule mtu anafanya nini, anampiga. Sasa huu wakati mwingine upo ukatili wa kupiga kama unaosema. Wakati mwingine baadhi ya watu wanawakamata watoto wanawapiga mpaka mtoto anazirai, kwa maana kwamba anapoteza fahamu. Huu ni ukatili mkubwa sana. Huwezi kuchukua hatua kama hiyo, awe mtoto yule ni mtoto wako au mtoto wa mwenzako, kwa sababu mtoto wako na mtoto wa mwenzako ndio hao hatimaye wanaojenga taifa likawa taifa bora. Na Waswahili wasema kwamba mtoto wako na mtoto wangu ndio wanaosababisha mji kufanya nini? Kuvuma ule mji, kwamba upate kueleweka. Bila watoto pahali popote pale panakuwa hapana uchangamfu, hapana shamra shamra yoyote. Hata katika nyumba ukikutia kwamba ikiwa nyumba haina watoto, basi mara nyingi sana ukutia ile nyumba iko vipi? Iko chini kidogo kiuchangamfu. Lakini pakiwa na watoto, yule anakuita mama, yule anakuita dada, yule anakuita nani, basi unaona kwamba ile nyumba kidogo imeamka, na ndio raha ya nyumba. Lakini nyumba iko kimya kabisa, kila kitu kimya, inakuwa kidogo ule utulivu ule wakati mwingine unakuwa sio katika hali ambayo ni ya kawaida. Kwa hivyo ukatili bihadio katika hali kama hiyo. Lakini twende hasa, kwa nini tumeamua kuizungumzia mada hii ya ukatili kwa watoto? Mimi nataka nieleze kwamba makusudio yetu hasa sisi idara ya utamaduni tunaizungumzia mada hii kwa sababu hivi sasa ZANZIBAR kumekuwa na ukatili wa aina tofauti tofauti, lakini zaidi tumeanza kupata masikitiko makubwa baada ya kupata taarifa mbalimbali kupitia pengine vipindi mbalimbali kwamba watoto baadhi ya wazazi wanawachukua watoto wao wanawatupa ovyo, pengine watoto wachanga, mara nyingi inakuwa watoto wachanga wanawachukua wanawatupa ovyo katika maeneo tofauti tofauti, na baadhi ya wakati wanajaribu kuwaua, Na baadhi ya wakati wanaweza kwenda kuwapeleka katika maeneo ambayo si maeneo salama. Sasa hii tukaona kwamba ipo haja kuja kukumbushana na Wazanzibari wenzetu kwamba tukumbuke sisi ni wazazi na mtoto ni binadamu kama tulivyo sisi. Sasa unapofika pahala ukachukua hatua ya kumuua mtoto, sijui kwa kosa gani. Maanake kosa kwanza tulitafute kosa gani alilofanya mtoto mchanga, ana kosa gani mpaka ufike pahali umpitishie adhabu hiyo ya kumuua au ya kwenda kumtupa, mpaka inafika pahala pengine baadhi ya wanyama, paka, mbwa wanamtafuna na ikawa kama ni kitoweo cha wanyama hao. Kwa nini? Ana kosa gani? Ukifuatilia kwa chini kwa chini utaona kwamba mara nyingi sana wanaofanya hivi ni watu ambao pengine wamejifungua watoto wale nje ya utaratibu unaokubalika. Pengine mtu kapata ujauzito nje ya ndoa. Kwa hivyo anachokifanya sasa yeye, ili asipate aibu, kwake yeye anahesabu ni aibu kuonekana kuwa na mtoto, anachokifanya ni kupitisha maamuzi hayo. Lakini je, wewe unayepitisha maamuzi hayo unadhani unalolitenda ni haki? Mtoto kakukosea kitu gani? Kama ni kosa, huoni kama umelikosa wewe mwenyewe ndio umefanya kosa hilo? Ulipokuwa unafanya kosa hilo wewe hukufahamu kama kuna wakati unaweza kuja likatokea jambo kama hilo? Kwa sababu siku zote Bi Hadija, mtu anapofanya jambo kama hilo, kuna moja kati ya mawili yatatokea tu. Ama jambo la mwanzo, atakwenda kule salama na atarudi salama. Lakini jambo la pili, atakwenda kule ima anaweza akapata athari ya maradhi mbalimbali, au kama si athari hiyo, anaweza akabeba ujauzito. Sasa siku zote tegemea moja kati ya hayo mawili. Ile kurudi salama ni kama bahati, lakini zaidi tegemea moja katika hayo mawili. Sasa mtu akipata ujauzito asifike pale akachukua adhabu hiyo akamwadhibu mtoto ambaye hana haki ya kufanya nini, ya kuadhibiwa vile. Yule ni kiumbe anastahiki naye aishi. Kaja duniani, Mungu kamleta duniani, maanake lazima na yeye aishi kama anavyoishi watu wengine. Sasa hili ndilo ambalo Bi Hadija limetusikitisha sisi watu wa idara ya utamaduni kuona kwamba ipo haja ya kuja kukaa tukashauriana na sikushauriana, kuwaelekeza wenzetu na kuwakumbusha kwamba watoto wetu ndio hazina ya taifa la baadaye. Unaweza ukapitisha maamuzi hayo, unamua mtoto. Pengine mtoto yule kama angekuwa hai ndiye huyu ambaye angekuja akakufaa wewe mwenyewe hapo baadaye, hasa mama, kwa sababu mtoto akishazaliwa anazaliwa na mama, hazaliwi na baba. Shafahamu baba na mama katika hali ya tendo la ndoa sawa, kwa pamoja pale, lakini katika ile suala la ubebaji wa ujauzito ni nani? Ni mama, au sivyo? Mama. Na ndio maana mara nyingi sana utasikia kwamba uchungu wa mwana aujuae mzazi. Mzazi ni baba na mama, lakini hasa pale hulengwa nani? Mama, kwa sababu yeye ndo anayebeba ujauzito ule kwa miezi kadhaa, halafu anakwenda kujifungua, na uchungu wa kujifungua kila mmoja anaujua kweli, nyewe wanawake ndio mnaujua, ni mkali kabisa, ni mzito kabisa. Hasa kwa nini ufike pahala umwadhibu yule mtoto? Pengine mtoto huyo ndiye ambaye angekuja akakufaa wewe hapo baadaye.
Sasa
Unachelea aibu kitu kidogo, unakwenda kufanya jambo ambalo ni kubwa zaidi, ambalo ni zito. Ni kama ule msemo wa Waswahili wanasema kwamba unaruka jivu unakwenda kukanyaga nini? Moto.
Umezungumzia kwamba masuala mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyasikia kuhusu ukatili wa watoto. Wapo ambao wanapatikana labda amemwadhibu mtoto kupitiliza, wengine hadi wanafikia kumchoma mtoto moto. Yes. Lakini wapo ambao wanatupa watoto na kama hivyo. Zipo idara mbali au vyombo mbalimbali ambavyo vinahusika moja kwa moja na masuala hayo. Lakini nyinyi sasa kama idara ya utamaduni, ambapo mnaposikia matukio kama hayo, huwa mnachukua hatua gani?
Hatua zetu moja ni hii. Hii kuja hapa tukalizungumzia swala hili Bi Hadija ni moja katika hatua kubwa, kwa sababu chombo hichi kinatazamwa na watu wengi, na kwa bahati njema hakitazamwi hapa Zanzibar tu, lakini kinaonekana katika maeneo tofauti. Mimi nimebaini jambo hilo. Kwa hivyo kwa kuwa kinaonekana katika maeneo tofauti, hapa petu Zanzibar wanaposikia wale wenye matatizo ya namna hiyo au wale wenye mambo, wenye tabia kufanya masuala hayo, nadhani huwa ni ukumbusho kwao na wanapata kufahamu. Lakini mara nyingine, na ndio mara kadhaa huwa tunajaribu kukemea. Unajua watu wengine hawafahamu athari ya kukemewa, huwa hawajui baadhi ya watu. Wakiambiwa Kukemea tu, kukemea si jambo dogo tu, si jambo dogo. Kukemea ni jambo kubwa sana. Wengine wanasema kwamba kukemea baadhi ya wakati ni bora siku nyingine kuliko hata hiyo kuchukua hatua ya kupiga. Yule mtoto kwa mfano, kama unamkemea wakati mwingine, basi yale maumivu yake ni bora, ni makubwa zaidi kuliko hata kufanya nini? Kumpiga. Ndio maana Waswahili wakasema kwamba heri kujikwaa dole kuliko kujikwaa nini? Ulimi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakemea ukatoa neno zito kabisa likamuathiri yule mtu kisaikolojia. Mnifahamu nafikiri. Kwa hivyo tunajaribu kukemea kwamba tunapita katika vyombo vya habari tukakemea, tunatoa wakati mwingine maandishi au matamko kukemea kwa baadhi ya mambo kama hayo mambo ambayo yatakuwa yamechupa mipaka. Huu ni wajibu wetu. Lakini jengine ni kupita katika maeneo mbalimbali tukajaribu kuelimisha umma. Tunajaribu kuelimisha umma, kukumbushana kwamba jamani, sisi Wazanzibari kwanza ni wastaarabu tangu zamani. Wazanzibari ni waungwana tangu zamani. Wazanzibari tumelelewa na baadhi ya tabia ambazo kila mmoja anatakikana awe nazo na aziendeleze. Kwa mfano, Wazanzibari tumelelewa na tabia ya kuoneana huruma, kuhurumiana, huruma. Tumelelewa na tabia ya kupendana, upendo, kwamba lazima sisi tuwe na upendo wa kupendana. Tumelelewa na tabia ya imani, kwamba uone imani kwa jambo lolote ambalo silo. Ukimuona mwenzako labda pengine ana maumivu ya aina fulani, umuonee imani. Ndio imani wakati mwingine inafananishwa na huruma, ingawa ni tofauti. Imani inakuja ndani zaidi ya moyo. Kwa hivyo tuna tabia kama hizo. Upole ni tabia zetu. Kwa hivyo inatakikana kwamba tufanyane upole. Sasa lazima mtu anapofanya jambo la aina kama hii ya ukatili, haya mambo ayazingatie, na kusema kweli, akifikia hatua ya kufanya ukatili kama huu, ni kuonesha dhahiri kwamba huyu mwanadamu huyu au mtu huyu ana upungufu mkubwa. Huyu anakuwa hana huruma, anakuwa hana imani, anakuwa hana upendo. Yote matatu hayo makubwa anakuwa hanayo, na ndio maana akafika pahala akaweza kufanya maamuzi ya kumuua mtoto au kumtupa mtoto katika maeneo yasiyo salama, kwa mfano kama kumtupa jaani. Kwa hivyo nakutia kwamba mambo kama hayo yanapelekea kumuona mtu au kumtathmini mtu kwamba huyu ni mtu kwa jina, lakini si mtu kwa vitendo, kwa tabia.
Wapo watoto ambao wanapewa majukumu wakiwa bado ni wadogo. Unakuta mtoto yuko bado skuli ya msingi, lakini akitoka skuli ana kidoo cha kachori anatembeza mtaani au anauza. Hili limekaaje? Ni ukatili au ni kupewa watoto majukumu wakiwa bado wadogo?
Ingawa ni swala moja zuri kwa wizara husika inahusiana na mambo ya jinsia na watoto nadhani, lakini kwa kuwa umeliuliza hapa, na mimi nitajaribu kutoa vile vile mwelekeo wetu kwamba kwa ulimwengu huu tulionao hivi sasa, mtoto kumpatia majukumu kama hayo bado muda wake haujafika, kwa sababu mtoto anatakiwa zaidi ajengwe kwa hatua ya mwanzo kielimu, apewe fursa ya kwenda kujifunza, asome na yeye aelimike, ili baadaye naye aje awe ni mfano wa wale wengine ambao wanakuwa ni viongozi wazuri, kwa sababu watoto wetu hawa hawa ndio tunaotegemea baadaye kuja kuwa nani? Viongozi. Utakapompa leo njugu kwa mfano, au utakapompa leo kwa mfano pengine badia, ende akauze, maana yake unampotezea fursa yake ya kupata elimu. Na elimu imesisitizwa kila pahala bihadia, hata dini, sisi Waislamu kwenye dini yetu imesisitizwa, unafahamu? Kwa hivyo mtoto hatakiwi kabisa kukatishwa jukumu lake, swala lake la nini, la elimu. Kwa hivyo nadhani ipo haja wazazi wenye tabia hii kama wapo, bila shaka pengine wapo, singesema Bi Hadija, lakini pengine mshafanya uchunguzi. Nyie watu wa habari mara nyingi mnachunguza maeneo mengi sana na mnagundua sana.
Yeah, sahihi. Wapo sana sana.
Kwa hivyo ni wajibu wetu wazazi tuwaache watoto wetu kwanza, tuwapatie fursa ya kwenda kutafuta elimu. Muda wake wa kufanya biashara utafika na utamtumia. Kwamba ikiwa una lengo la kutaka kumtumia kusaidie, basi upo muda utafika, mwachie asome kwanza, angalau asome elimu ya lazima. Mtoto huyu unayempatia biashara leo, inawezekana kabisa kabisa baadaye akaja akaweza kupata elimu iliyo kubwa na akanufaisha wengine walio wengi. Lakini leo ukimvunjia fursa hiyo, hatimaye kwanza unamsababishia majanga mengi sana. Maanake moja ni kumrejesha nyuma kimaisha. Tunaamini sisi kwamba elimu ni msingi wa maendeleo. Elimu ni msingi wa maendeleo.
Kama ilivyo kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba fedha ni msingi wa maendeleo, sisi wengine tunaamini kwamba elimu ni msingi wa maendeleo na ndio mwanga wa maisha kila jambo. Leo utampa njugu atakwenda kuuza, kesho kesho kutwa wenzake, wakati wenzake wanakwenda kusoma, kesho kesho kutwa atakutia wenzake waliokuwa wanacheza pamoja, wale wanasoma, yeye anauza njugu, tayari wameshakuwa ni watu wenye hadhi zao. Atajuta, na sio kujuta tu, atafika pahala atakulaumu wewe mzazi. Na mimi ningekuwa kama yule kama si baba au si baba yangu, au ningekuwa kama yule kama sio mama yangu. Majuto yale yatakujia na wewe baadaye, kama bado upo hai wewe mzazi, na wewe baadaye yatakujia kwamba kweli nilimpotezea fursa mtoto wangu, kwa sababu alikuwa na uwezo na yeye wakuja kuwa kama alivyo mtoto jirani yetu. Kwa hivyo jambo hili kimaadili vile vile au kiutamaduni si jambo la busara, kwa sababu mtoto muda wake wa kufanya majukumu ya wazazi au majukumu ya kubwa haujafika. Tumwachie mpaka ufike muda wake, na yeye atakuja kufanya nini? Atakuja kutekeleza majukumu hayo.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Na tuweke nukta hapo katika kipindi chetu cha utamaduni wetu kwa siku ya leo. Mada ambayo tulikuwa tukiangazia ni mtazamo wa kiutamaduni katika ukatili wa watoto. Bila shaka umepata maalumati ya kutosha na ujumbe ambao tunakuachia kwa siku ya leo, watoto wanao nafasi ya kufanya mambo mbalimbali, lakini pia waachiwe wafurahie utoto wao. Ulikuwa nami Khadija Juma, tulikuwa naye pia Kamishna wa Idara ya Utamaduni Dr. Omar Salum. Tukutane Jumatatu ijayo wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.